Mc Ashy.
Ni nini mwale? Asema tu ngatha kalenji useme. Nakaa vizuri. Ah, stop. Ah, niaje saseni? Asanteni sana kwa kukuja. Sisi Wameru hatuingizangi mademu kwa box. Naona rafiki yangu hapo anang'ang'ana kuingiza msichana kwa box. Kuwa Mmeru bwana, usiingize msichana kwa box. Hakuna kitu mbaya unaingiza msichana kwa box, hiyo box inaibio. Wewe tu cheza huku kando, si ndio? So ati rafiki yangu naye ananiuliza kwa nini Wameru sisi hupenda reggae sana. Reggae ni message, si ndio? Unagonga gonga. Oh. So reggae ni message, si ndio? Na wacha tu naweza advise tu upcoming reggae artists. Si ndio? Tengeneza reggae yako vizuri. Enda studio record. Ilete Meru. Tuchane nao tukwambie kama hiyo reggae ni tamu. Kama hatujakupea feedback rudi studio. Juu sasa haina andas. Najua reggae ni andas. Enda tu studio record bongo. Kama akina nani? Huyo watetema anaitwa Diamond. Lakini wacha tu niwaambie. Wakenya, mtu asiwaambie eti tuko chini kimuziki, eti Diamond anaenda hapa anaona kasehemu kanaitwa Nyegezi, anakuja anatoa wimbo. Mnajua hiyo wimbo? Eti shusha kwetu wapi? Hapa Kenya tukana tusehemu twingi, tukiamua kuimba hatuwezi maliza, si ndio? Kama kwenzi ni Nyandarua, shusha kwetu Nyandarua. Nyandu nyandu Nyandarua. Mtu asiseme tukiamua kuimba hatuwezi fanya nini? Maliza, si ndio? So feel free, yani feel proud. Si ndio? So mi kitu ya kwanza kabisa nilitoa Nesh day school nikampeleka boarding kwa sababu nataka concentrate. Niliona tu walimu wananyanyasa huyu kijana. Nimecompile maswali fulani hapa, nataka niende kwa chief. Juu mi sioni makosa yeyote. Nimecompile last year, last year nilikuwa nimenyamaza, si ndio? For example sasa, kuna maswali nimeeleza maana ya semi bakibandika bakibandua. Hiyo ni kanjo. Si ako kanjia kakenu mnapitanga jioni unakuta vibanda ziko hapo na mstari. Mnanunua sukuma, nyanya, vitunguu. Mkiamka asubuhi hakuna. Kanjo isafanya nini? Bakibandua. Yaani so unashindwa kwa nini mwalimu anakanso kijana. Anafaa anamu-encourage. Sentence simple simple kama hii mimi nilisikia uchungu, andika kinyume. Nyanya ameenda kupewa matibabu, babu ameenda kupewa matinyanya. Sasa hapo unaangalia mwalimu unashindwa what the hell? Yaani na alafu mimi mwenyewe nimecreate time yangu, siendi kuona mpira. Nakuja tukanakaa na kijana chini. Mna expect kijana aendelee kusoma hiyo shule? Yeah? Hii ingine, alafu kitu ingine nilinotice, hiyo shule hawapei chakula mzuri. Kuna siku Nesha alikula yellow beans. Tumbo ikaingia gas. Akaenda kwa matron akamwambia hiyo chakula imefanya tumbo yangu ikakuwa na gas. Unajua alimwambia nini? Usijali baba, mtapika nayo jioni. Mna expect Nesha aendelee kusoma hiyo shule? So kesho naenda kwa chief. Mmesikia makosa na hizi ziko na makosa? Makosa iko wapi mwali? Unafunzanga wapi? Maana yake unakaa mwalimu. Wewe angalia, wewe uko na earring ya rectangle. Si ngatha kale nju niangalia mwale. Unafunza wapi? Haki unanikumbusha mbali sana.
Unajua mimi before Mama Nesh nilikuwa na msichana mwingine, nilikuwa nampenda sana. Yeah. Lakini sasa aliniambia kitu moja nikaona mimi siwezi kaa na mtu mwenye hajachanuka. Ati aliniuliza, aliniambia mimi sikutaki hata sijui nini niliona kwako. Sasa kwangu kuna TV. Mnajua TV? Kwangu kuko na sofa set. Mnajua sofa set? Kwangu kuko na carpet. Kwangu mende wakati mwingine hupita. Sasa mtu ajui hizo vitu zote, tukizeeka tutajuana. Asanteni sana Nairobi.